Obama alikuwa anataka kuonana na Harmonize. Obama alikuwa anataka kuonana na Harmonize alipomuona huko kwenye mall moja huko Marekani.
Lakini pia Rick Ross alimtaja Diamond, ndo baadaye akaja Harmonize.
Hiyo kitu sijai kusikia. Umetumwa nini mwanangu? Umetumwa nini mwanangu?
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli.
Unafuatilia PTVTanzania.
Hivi kwa mtazamo wako bwana Blaza Ostaz Juma Namusoma, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye anapendwa kweli kweli Marekani ni nani huyo? Karibu.
Ni Harmonize. Harmonize ni mwanamuziki anayependwa sana Marekani. Harmonize ni mwanamuziki anayependwa sana Marekani. Harmonize ni mwanamuziki anayependwa na miji yote ya Marekani.
Miji yote Majimbo.
ya Marekani. Majimbo yote ya Marekani ni Harmonize.
California wapi?
Kwanza Harmonize anajulikana mastaa wa Marekani.
Wale mastaa.
Mastaa wa Marekani, wale wanamuziki wale wakubwa wa Kimarekani. Kwanza brother, ikiwa kauli ya kama ya Rick Ross imetufikia sisi huko Afrika, je, kule Marekani si ndio kila mahali wanajua ni nani Harmonize? Wanajua, wanamgugo, wanamwangalia, wasikie nyimbo yake. Harmonize anapendwa. Kwanza lile uno lake lile la kwenye stage lile ding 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 ding, awe Harmonize akilipiga lile Marekani lile watu wow! Marekani nzima sije kuona Wamarekani wakishangilia kama Harmonize akiperform.
We.
Harmonize akiperform wazungu wanaingia, watu kutoka nchi mbalimbali wanaenda kumwangalia Harmonize. Kila nyimbo yake akipiga watu wanaishangilia. Harmonize ndio mwanamuziki bora mwaka 2023. Na ile ngoma yake ya single, I'm single. Harmonize ni mtu amefanya vitu vikubwa sana. Jiji la Marekani. Jiji la Marekani linatikisika sababu ya Harmonize. Linatikisika sababu ya Harmonize.
Lakini pia Rick Ross alimtaja Diamond, ndo baadaye akaja Harmonize.
Hiyo kitu sijai kusikia. Umetumwa nini mwanangu? Umetumwa? Ah, niambia umetumwa? Kwani Rick Ross hana akili? Rick Ross ni chizi? Ataje tu watu ovyo ovyo, nafikiri mtu akutaja taja watu tu. Ametaja kila nchi mtu bora, mwanamuziki bora na mtu bora. Tanzania kataja watu wawili, mheshimiwa rais, mama. Mama. Akafuatia Harmonize.
Wa kwanza alikuwa ni Diamond.
Tuote clip tuone. Nafikiri angetajwa yeye ungeona kwenye media zao kila mahali wanaposti, lakini alivyotajwa Harmonize tu hakuna mahali ameposti. Lakini Nandy alijamaa yule nani Usher Raymond alipo chat na Nandy tu wakaposti.
Usher Raymond.
Wivu ndio maana kwamba hivi wanamvuke ndani ya vifua vyao, wanamvuke ndani ya vifua vyao.
Kwa hiyo Rick Ross
wanateseka, wanaumia, ule mvuke unawateketeza maini, mapafu, moyo, watapata ugonjwa wa pressure.
Kwa hiyo Rick Ross
kinaitwa, eh?
Kwa hiyo Rick Ross kibongo bongo hapa anamfahamu mwanamuziki Harmonize.
Anamfahamu Harmonize peke yake.
Alifanya ngoma na Diamond Waka Waka.
Miaka ile kipindi kile wakati ndio anafanya vizuri. Ah, nimekuwa sawa sawa sawa. Kipindi kile wakati anafanya vizuri. Lakini sasa Rick Ross sasa hivi anajuta kwa nini alifanya naye ngoma.
Ah, bwana wewe Ustazi Juma.
Anajuta.
Sasa jute nini, ngoma lishaenda viral.
Limeenda wapi? Mimi sijui na sije kulisikia.
Waka Waka.
Rick Ross anajuta Waka Waka. Ndio maana sasa ile ni fumbo. Hiyo Waka Waka ndio vifuani vyao wanawaka moto. Wanawaka moto wa Harmonize unawateketeza. Moto wa Harmonize. Wale wanawaka waka, wanawaka waka, Harmonize anawateketeza.
Kwa hiyo sasa hivi Rick Ross amehamisha upepo kwa Harmonize.
Muda mrefu sana. Yaani Rick Ross huko anamzungumzia sasa kila nikiona maskani zake anaokaa anamtaja Harmonize, mara ameposti Insta story nini, anamzungumza, anasikiza ngoma za Harmonize. Ah, jamaa, Harmonize bwana noma. Anapendwa Marekani. Mwanamuziki anayependwa na Marekani namba 1 kutoka Tanzania ni Harmonize.
Eh?
Ai, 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 ai. Kwanza ile story tu ya wakati Harmonize yuko Marekani akakutana na Obama.
Ile mwaka jana ile.
Obama akashtuka, oh, Harmonize. Umeona? Akataka kumkimbilia Harmonize. Sasa ndio hivyo Harmonize sijui kama akusikia ni akujali. Yaani kuna mambo fulani yanatokea, lakini Obama alikuwa anataka kuonana na Harmonize. Alipomuona huko kwenye mall moja huko Marekani. Umeona? Kuanzia hapo ndio Harmonize nyota yake. Maki wa Marekani, hadi Obama anamshangaa Harmonize. Obama anataka kumkimbilia muone Harmonize. Yaani watu vile ukiona msanii anapita mahali watu wanakimbia kwenda kuangalia. Ndivyo Obama alivyofanya kwa Harmonize.
Kwa hiyo Harmonize anapendwa Marekani.
Harmonize anapendwa kila mahali, si Marekani. Unapajua Chechenia.
Chechenia.
Inaitwa Chechenia.
Hiyo iko wapi?
Ai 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 ai. Chechenia. Ifuatilie utajua wapi. Harmonize huko anajua anapendwa. Russia, sehemu ambako anapigana vita na Ukraine. Acha Ukraine, acha Russia. Ukraine si ndio inapigwa na Russia. Watu wanaishi kivita vita. Ni sehemu ambayo ikaliki. Ngoma za Harmonize zinasikilizwa huko. Harmonize ni kitu kingine. Harmonize ni kitu kingine. Na ndio maana sasa hivi Harmonize kila anachokifanya mtu anaona fahari. Wewe mtu anaona fahari mpaka kupigwa na Harmonize.
Ile casino.
Mtu anaona fahari kupigwa na Harmonize. Yaani Harmonize akikuangushia ngumi hata ukizirai wiki mbili, lakini bora huo umepigwa na Harmonize.
Yaani kwamba kama amekupa ustani.
Ah, we kabustiwa. Nenda mahakamani, nenda mahakamani, nenda mahakamani. Yaani hapo kutaja mahakamani sio kwamba anamtishia Harmonize, anatufahamisha kwamba kapigwa na Harmonize. Angepigwa na mtu mwingine wala asingesema.
We.
Kwani mara ngapi anapigwa mpaka pua inapinda? Alishawahi kusema nimepigwa? Kwani mara kwanza kupigwa yule au kupigana? Mbona hatuambiwi? Lakini ukipigwa na superstar, ukipigwa na mtu bora, mwanamuziki bora, lazima utangaze nenda mahakamani, nenda mahakamani. Sio kama nenda mahakamani, anatuambia amepigwa na mwanamuziki bora. Mdogo wangu amenipiga, mdogo wangu. We kaka, mtu mzima kweli unalia kipigo cha mdogo wako? Mdogo wangu amenipiga, yule mdogo wangu amenipiga, mdogo wangu amenipiga, nenda mahakamani, nenda mahakamani. Tena wanaenda kwenye media kabisa wanatangaza. Kule Kenya wanashangaa, hivi hii ni media gani wanaweka watu ambao hawajasoma? Kenya wanashangaa. Kenya mtu kutangaza katika media lazima uwe umesoma sana mambo ya uandishi wa habari na utangazaji. Yule Usher Raymond, ni Usher Raymond aliyechat na Nandy.
Usher Raymond
Nandy hakutuonyesha meseji zote za Usher Raymond. Hakutuonyesha zote. Kuna message aliulizwa, wewe ndio unatoka katika nchi ambayo Harmonize yuko Tanzania? Nandy akasema ndio.
Hiyo kuonyesha.
Hiyo kuonyesha. Lakini alikuwa akaulizwa Harmonize, oh, okay. Kwa sababu ya Harmonize nitakupa verse. Nandy aliambiwa maneno hayo, hakutaka kutuonyesha tu kwamba sababu ya Harmonize nitakupa verse katika remix katika ngoma yako. Kwa Nandy akasema oh, ndio akajua kumbe Harmonize ni noma. Hizo habari mbona zinajulikana, ni za ndani hizo nakupa.
Ziko wazi kabisa.
Za ndani hizo ni za ndani kabisa hizo. Kama Kasipula ameongea.
Wengi muda mwingi wanakupinga Blaza Ostaz Juma Namusoma kwa kile kitu ambacho nakizungumza.
Wasiokuwa na akili. Wengi wao wasiokuwa na akili hawaelewi maneno yangu.
Una Ostaz Juma huna akili wewe.
Sasa akisema sina akili ndio ninakuwa sina akili kwani? Mtu akiniambia huna, mtu akikwambia huna akili wewe, kwani ndio huna akili? Utakasirika kwamba huna akili? Kama unajua una akili, huwezi kasirika kwa sababu amesema huna akili, amesema yeye mwenyewe. Na kama hauna akili kweli, alafu akakwambia hauna akili wewe, pia utakasirika? Si huna akili kweli? Kwa hiyo ndio alhikma wadhu shay'in fi mahaliha. Hekima ni kuweka jambo mahala pake. Ikiwa wewe una akili, mtu amekwambia huna akili, huna haja kupani kukasirika, amesema yeye.
Wengi wanazungumza kwamba kwa sasa hivi mziki wa Bongo Flava ulipofikia, Na the way Harmonize anavyokimbiza kwamba sasa hivi ni vyema Harmonize awe ndio teacher wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia wasanii wengine kutoka Tanzania wamfanye Harmonize kama ndo dira yao.
Ndio dira, maneno hayo wanaosema hivyo nawapa hongera. Hakika hata mimi niko miongoni mwa wanaosema hivyo. Harmonize ndio kila kitu kwetu. Naomba serikali mtazame kwa mara mbili mbili. Alafu Harmonize ni mtu ambaye anajichanganya sana. Nimemuona mara anaonana na mkuu wa mkoa akisalimiana naye, yaani ni mtu wa jamii. Lakini ndugu yetu kipindi fulani, kama unakumbuka kipindi cha nyuma, wakati alikuwa yuko juu kipindi kile kabla hajashuka kimziki, ulikuwa unaona anashirikiana na wasanii wenzake, ulikuwa unaona anashirikiana na wasanii wenzake, ulikuwa unaona ngoma za featuring kadhaa, featuring Dynamo, featuring Dynamo, ulikuwa unaziona hizo featuring Hadi underground akienda kuimba msanii wa huko atoke wapi hajulikani, akienda kuomba featuring anapewa, anajifanya anajichanganya eti yuko pamoja nao.
Zipo.
Mbona mwanzo kuwa hivyo? Mbona mwanzo kuwa hivyo? Pua zako, domo lako, eti niko najichanganya. Hakuna kashuka sasa hivi ameona kwani wasanii wenzangu wanibebe. Anatafuta pa kutokea tena.
Kwani jamaa alikufanyia nini?
Alifanya nini?
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli.
Unafuatilia PTV Tanzania